Vasmo. Oh na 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 na. Baba, napenda mademu, napenda kulewa, sina adabu, sina nidhamu, navuta na ndumu na nimekubuhu. Maisha yangu yamebadilika, kanisa nimeadimika, uongo na usiachi, uhuni na uasherati. Niokoe Baba, nakuhitaji Baba, usiniache naangamia, maji yamenielemea. Niokoe Baba, niokoe Baba, niokoe. It's your boy Vasmo.
Yes, mambo vipi kama kawa, mnafikiri ni mzima kabisa, uko vizuri. Niita Esco na mbele yako niko na my brother Vasmo. Kama unakumbuka mara ya kwanza nilipiga naye story hapa wakati ameachia ngoma yake inaitwa Niokoe. Yes, baada ya hapo akaachia Baki na Mimi. Baki na Mimi eh? Baki na Mimi, lakini right now ana kazi yake mpya inaitwa Unaniona. Yes, amempa collab Joel na anapiga naye mastori hapa. Huyu jamani mbongo ambaye anaishi Ufaransa. Brother, unakuaje?
Popo.
Kama kawa.
Kama kawa kaka.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, Mungu mwema kaka.
Karibu sana Bongo.
Asante sana kaka.
Au sio? Umeishi sana Ufaransa, unakuja tu Bongo na kuondoka. So far mazingira unayonaje Tanzania?
Mazingira yanabadilika sana kaka, tofauti na miaka iliyopita. Kama miaka 10, ukiangalia miaka 10, miaka 7, 8 iliyopita, Bongo sasa hivi inaonekana tunajivunia. Sasa hivi unaweza ukamleta mtu ukamtembeza kidogo, mazingira yanataka kufanana na mazingira ya wenzetu huko nje.
Yeah.
Kiukweli Bongo imebadilika sasa.
Au sio? Unasema Bongo kama Ulaya, mambo safi kabisa.
Ulaya sasa hivi.
Yeah.
Sio kama Ulaya sasa hivi, Ulaya sasa hivi.
Sawa. Sawa, uliachia kazi yako Niokoe, Baki na Mimi. Nataka nijue mapokezi ya Niokoe yalikuwaje tangu tulivyozungumza kipindi kile na ukaachia ngoma yako Baki na Mimi, ilikuwaje?
Kiukweli matokeo ya Niokoe yalikuwa makubwa sana, yalini surprise kwa sababu sikutegemea kwamba ile nyimbo inaweza kupokelewa kwa kiasi kile pale, lakini watu wengi comment zilivyokuja, ni wakati mimi nasoma comment sana, wakati nasoma comment nikaja kugundua kwamba watu walifurahishwa na ile nyimbo kwa sababu vile vilivyoimbwa mule ndani vilikuwa ni vitu vya ukweli kabisa. So matokeo yalikuwa ni mazuri sana kwa sababu vitu vilivyoimba mule ndani ni vitu ambavyo tunaishi navyo kila siku.
Au sio?
Na Baki Nawe ilikuwa ni kujitambulisha tu katika ulimwengu wa gospel kwamba jamani, ile Niokoe ilikuwa ni kwamba nataka Mungu aniokoe, sasa hivi ameshaniokoa na nasema nitabaki naye. Sasa hivi niwacha kazi nyingine inaitwa Unaniona, nifanye na JOEL Lwaga. Yes.
Sawa. Kwenye Niokoe ulikuwa na dread, lakini leo sizioni hapo. Vipi, zimeenda wapi au ndio transformation ya muonekano?
No, unajua watu hawakuwa waelewi. Comment zilikuwa nyingi sana. Oh, jamaa sio mlokole, jamaa sijui vipi vipi vipi, lakini mimi nilichokuwa nataka ni kuvaa tu uhalisia kwa sababu na act pia. Kwa hiyo nilivaa uhalisia. Hata kama ukiangalia nyimbo yangu hii mpya mfano Joel, nauza barabarani, nimevaa uhalisia wa watu ambao wanauza barabarani, waga wanavaeje, wa machinga wale. Nikachagua kitu ambacho kinaonekana kirahisi, ni karanga, zile karanga na korosho ndo vitu ambavyo vinaonekana kirahisi. Kwa hiyo nikawa nimechukua karanga na korosho nikavaa kama wanavyovaa wao. Kwa hiyo ile kuvaa kuweka dread, kuweka maeleni wanawake ilikuwa tu ni kufikisha ujumbe, na nashukuru Mungu ulifika, ndio maana comment zikawa hivyo zilivyokuwa.
Kwa hiyo msiulize maswali mengi sana, ilikuwa ni nafasi tu ya kuvaa husika kufikisha ujumbe. Unaniona, nini kilikusukuma ukaandika Unaniona? Kuna siri gani ndani yake?
Unaniona ilikuwa ni, unajua mimi nimeenda Ulaya, watu hawajui nimeenda Ulaya, nilipata contract, Mungu alinisaidia akanipa, nikapata contract, nikawa nimeenda Ulaya kufanya kazi kwenye Circus Company. Nilifanya nao kama miaka miwili mitatu hivi minne. Baada ya pale nikawa sina kazi mzee, nikawa niko tu ndani kama miaka, ndo sio miaka, kama miezi 7 hivi nilikuwa tu niko ndani. Hapo nikaja nimekuja Tanzania, nikasema naenda Ulaya kufanya nini tena? Sina kazi na chochote. Okay, basi nitafanya chochote ambacho nataka kufanya ili mradi nifanyeje nipate chochote kitu. Mtaani kule watu wanaimba sana. Yaani unakuta mtu yuko na kama ni gitaa lake anaimba mtaani, ana band yake, small band anaimba mtaani. Achukua hela zake anaondoka. Nikasema mimi nina sauti, sina kazi, nipo nyumbani. Nafanya nimekaa tu nyumbani. Kwa nini nisiingie mtaani na kuimba? Kwa hiyo nikawa nimeingia mtaani.
Nilipoingia mtaani nikanunua spika yangu kidogo dogo, nikanunua mic yangu pale, kwa sababu mimi naimba copy, naimba cover nyingi sana. Nikamechukua listi za cover zangu ambazo nazifanyaga, nikaa kwenye simu yangu, nipo kwenye simu yangu, basi nikaanza kufanya mazoezi. Baada ya wiki moja mimi nikawa nimeingia mtaani. Kiukweli sasa baada ya kuingia mtaani nikawa naanza kupata mialiko, kwa sababu watu walikuwa wanapenda ninavyoimba. Napata mialiko, watu wanakuja na nipa business card, bwana nicheki, wengine naomba namba yako, wananicheki. Kwa hiyo nikaanza kupata harusi, kuimba kwenye maharusi, nikaanza kupata birthday parties, nikaanza kupata hizi sherehe za kwenye makampuni haya. Na kiukweli ndio inanifanya mimi niishi Ulaya kwa sababu nafanya sana hizo. So producer wangu kuna siku moja alikuwa yuko WhatsApp, kwa sababu huwa anaweka kwenye status, huwa anaweka mambo yangu ambayo nafanya kule. Akawa ameona, akasema huyu jamaa anafanya kitu watu wanachukulia kitu kidogo sana, lakini kitu kikubwa sana, Mungu anamuona. So ndo hapo neno likaanzia, Mungu unaniona. Unaniona kivipi? Unaona kazi yangu, japo watu wanaona ni ndogo, lakini wewe unaiona na ipo siku itakuja kunisaidia. Kwa hiyo akaiandikia pale nyimbo yote kaandika yeye. Nikarudi huku nikafanya audio na video, nikamshikia JOEL LWAGA kama nilivyosema. Basi nikawa nimerudi Ulaya. Hivi sasa nimerudi kwa ajili ya kuachia na kuifanyia kidogo promotion watu iweze kuwafikia watu wengi.
Sawa, kwenye Niokoe, Baki Nami umefanya peke yako, hakuna collab. Kwa nini kwenye Unaniona ukaona mvute Joel, na ilikuwa rahisi kiasi gani kuweza kumpata?
Kwa nini nilimuita Joel? Kwa sababu niliona nimefanya Niokoe ya kwangu peke yangu, imeenda, nashukuru Mungu. Nikafanya Unaniona, ilienda kwa ambavyo ilivyoenda. Nikasema okay, this time around sitaki kufanya peke yangu tena, kwa sababu watu wameshanizoea nikiwa peke yangu. Ngoja nijaribu kumshirikisha kakaangu, tujue tunafikaje. Basi na kwa nini Joel? Joel ilikuwa ni Joel hajakuwa mshikaji wangu, lakini yupo kwenye cycle. Ima ni mshikaji wangu. Kwa hiyo yupo yani yupo kwenye Ima Gripa.
Ni producer.
Producer, yes, ni producer. So Ima yeye akawa ameongea na Joel, mimi pia nikawa nipa namba ya Joel nikaongea naye hivi. Tukakubaliana fresh, nikawa nimeshuka huko chini, nikameshuka Tanzania, tukapiga collab. Kwa hiyo ilikuwa Joel rahisi haraka haraka kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa yupo around kwa wakati huo, na ndo alikuwa mtu ambaye anapatikana. Kwa hiyo kama kufanya naye, lakini collab nyingi za wasanii wengine, I mean waimbaji wengine wa gospel zinakuja.
Nikisikiliza kwenye Unaniona, Joel ameimba sana, yani wimbo ameupenda, ameuvaa kama wa kwake. Na mara nyingi kuna ukimpa collab msanii mwingine kama ngoma sio yake anaweza kaimba tu kawaida. Nataka nielewe kwa mara ya kwanza Lwaga anasikia hii kazi, mapokeo yake yalikuwaje? Aliipenda sana mpaka akaamua kufanya unyama ule au ilikuwaje?
Of course alipenda. Cha kwanza alipenda rhythm ya muziki, afu akapenda mashairi. Unajua ilikuwa rahisi kwake kuimba kwa sababu ni vitu ambavyo tupo navyo kila siku. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwake yeye kuimba vile alivyoimba kwa sababu nyimbo ni nzuri, rhythm nzuri. Kwa hiyo kwa nini anafanya vibaya? Ndio maana akawa amefunguka sana. Yeah.
Video kali sana, umeona. Naona huko busy unauza uza korosho, lakini pia Joel ni fundi garage. Umeona nani amesimamia video? Director.
Director ni nani? Ni Jose ndo kafanya video, lakini kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa behind anaitwa Odo Silva. Mshikaji mmoja ana act sana movies. Kwa hiyo mshikaji ndo alikuwa kama director wa pili, mnahitaji nyinyi. Alikuwa kama director msaidizi. Yeye ndo alikusanya wale watu unaona kuna watu baadhi ambao wali act mule ndani na kuna baadhi ya watu ambao tuliwakuta tu mtaani. Kama kuna mzee mmoja alikuwa anauza viberiti, kavaa kofia hivi. Yule mzee alikuwa anapita tu mtaani. Nikamuomba mzee wangu tukafanya hivyo. Kwa hiyo kidogo mmoja alikuwa anauza kama tambi hivi zile za kukaanga zile. Naye pia ni mtaani. Jamaa mmoja alikuwa anakatakata nani, alikuwa anakatakata madafu pia naye. Yeah, na baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wameact. Nashukuru sana kama video ni nzuri kikweli.
Video kali sana. Ilichukua muda gani kuikamilisha video yako?
Maandalizi yalikuwa ni ya muda mrefu, lakini video tulifanya kwa siku moja. No, siku mbili. Yeah. Zile acting zifanyika siku moja, alafu ile kuimba sasa. Yeah.
Acting ya kwangu mimi na wale watu wengine ilifanyika siku moja na ile acting ya Joel, lakini ile ya mimi na Joel ambayo tumevaa black and white ilifanyika siku nyingine, ilikuwa ni siku nyingine kabisa.
Okay.
Yeah.
Ile mitaa ya Uswazi ni wapi? Uswahilini kweli kweli yani, eh?
Ile Kinondoni shamba ile.
Ah.
Kinondoni shamba tulipokulia huko.
Ah, okay.
Kinondoni shamba ya.
Kwa hiyo ni maskani kabisa.
Kule ndo nyumbani kule.
Umeona uchukue mazingira fulani hivi kuonyesha uhalisia.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa, my brother Vasmo yupo na kazi yake mpya, unaniona, kazi moja nzuri sana. Ni kazi ambayo of course ni gospel lakini haibagui. Haibagui. Awe ni Muslim, awe ni Christian au na dini, ukisikiliza lazima itakugusa, si ndio? Kwa nini umefanya nyimbo ambayo itagusa watu wote?
Nisiseme mimi sasa. Niseme kwa producer. Hilo swala inabidi uje studio umuulize ilikuwa ni kwa nini akuandika kwa ajili ya Christian peke yake, aliandika kwa, lakini kwa mtazamo wangu mimi alihitaji kugusa maisha ya kila mtu. Kwa sababu Mungu ni watu wote. Kwa hiyo alihitaji kugusa maisha ya watu wote, au Muislamu au Mkristo, alihitaji kugusa maisha ya watu wote. Ndio sababu kubwa ya yeye kuandika ile nyimbo na katika design ile pale.
Sawa. Ni kazi ambayo ukiisikiliza itakupa nguvu ya kupambana, ya kutokuvunjika moyo na kufikia malengo. So kwa ambaye pengine hajaiona, unaniona, anaipata wapi ili iwe rahisi? Maana najua pengine ni mara ya kwanza mtu anaangalia interview hii anakuona.
Yeah. Ile pale inapatikana katika digital platform zote. Ukiandika tu unaniona au zote inapatikana. Japo haipo Boomplay bado. Kuna vitu fulani tunamaliza malizia hapa katikati. Lakini ukienda YouTube ukiandika Vasmo TZ, kuna nyimbo zangu zote. Kwa hiyo pale anaweza kaiona pale, aache comment yake, a like, a subscribe. Nasoma comment na najibu comment pia. Yeah.
Basi mimi nawasaidia kwenye description ya mahojiano yetu haya hapo chini na kuwekea link ya kazi yake. Kwa itakuwa rahisi kwenda kuangalia huko, nenda kaachie comment yako, mshauri. Lakini pia kuna mwingine anatamani kuja Instagram, nikamtembelee Vasmo kwenye page yake ya Instagram, wanakupataje?
Natumia Vasmo_T. Hiyo ndio jina ambalo natumia kwenye Instagram na TikTok natumia Vasmo_T hivyo hivyo. Narudia tena YouTube natumia Vasmo TZ. Yeah.
Kuna mtu mmoja alisema Vasmo alianza kwenye Bongo Flava. Umeona? Bongo Flava afu akaja Katan anafanya gospel. Watu wana wasiwasi pengine itafika wakati tena utakimbia gospel kuja kwenye Bongo Flava. Au unawajibu vipi?
Nimerudi nyumbani. Yeah, nawaambia nimerudi nyumbani kwa sababu huko ndo nilipoanzia. Mimi nimeanza kujifunza kuimba nikiwa kanisani. Nimeanza kujifunza kupiga piga vyombo nikiwa kanisani. Kwa hiyo niliquit tu kwa sababu ya mambo ya dunia na nilikuwa nafanya for fun, like for fun. Lakini sasa hivi nafanya kumtumikia Bwana kutoka moyoni na nguvu zangu zote. Ndio maana naona video zangu zote ni kali, nyimbo zangu zote ni kali kwa sababu nafanya kutoka moyoni.
Okay.
So nimerudi nyumbani, watu wasio na wasiwasi, sitobadilika.
Miongoni mwa wasanii ambao mna video kali sana, wasanii wa gospel, wewe ni miongoni mwao. Kiukweli kapitia kazi zake utaona ambacho nakisema utakiamini. Kwanza Niokoe yenyewe umeua sana mule, video kali sana.
Asante sana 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 kaka.
Umeona? Lakini pia unaniona, naona maendeleo makubwa. La mwisho ningependa kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Kumekuwa na kasumba, watu wanasema kwamba wasanii wa gospel wana ushirikiano tofauti pengine na wasanii wa nyimbo za kidunia. Na gospel ni muziki ambao mnamwimbia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Hili likoje kwa upande wako, limekaaje? Kama lina ukweli, na kama ni kweli basi shida ni nini? Wasanii wa gospel hakuna ushirikiano.
Ngoja nianzie nyuma. Mimi nipo katika nasali katika kanisa la Masanja, Feel Free Church. Na juzi kati pastor wetu alikuwa anasema shida inaanzia kwenye makanisa. Sawa, si kwa ubaya, hii inaongea usije mkaitafasiri vibaya, si kwa ubaya. Makanisa kwa makanisa wamekuwa wanarushiana maneno. Unakuta msanii sasa unakuta mwimbaji wa gospel fulani anasali kwenye kanisa fulani, afu mwimbaji mwingine anasali katika kanisa fulani. Kwa mwisho wa siku inakuwa kukutana hata kukutana, ushirikiano pia unakuwa mdogo tofauti na kulinganisha na inatokana na makanisa naweza nikasema. Lakini ushirikiano vile vile kwa Kweli sijui kwa nini watu hatushirikiani. Mimi ndo kwanza mgeni na kama nimesema narudi nyumbani, lakini kipindi ambacho naimba gospel nilikuwa mdogo. Lakini kwa ukubwa, katika ujana wangu sasa hivi nimerudi bado mchanga katika gospel. Kwa hiyo sijui vitu vingi sana kwa nini watu hawashirikiani, lakini kitu ambacho nahisi ni hicho, makanisa na makanisa, kuna makanisa na makanisa hapa, unajua hawapatani, kanisa hili halipatani kanisa hili fulani, afu nakuta mwimbaji fulani yupo katika anaimba kwenye kanisa fulani. Kwa hiyo hivyo shida inatokea hapo nahisi.
Issue ni kwamba kuna ushindani upo kati ya waimbaji, kwa sababu unajua paka watu kuwa na kutokuwa na ushirikiano kuna sababu ya msingi inapelekea. Ni ushindani au pengine huyu anapenda kuwa juu kuliko huyu, kwa ulivyoona kwa kipindi kifupi hiki?
Labda ni kujikweza tu. Labda naweza nikasema kwamba fulani anataka akae pale asishuke, na fulani anataka akae pale asishuke. Kwa hiyo nahisi naweza nikasema ni ushindani, ni ushindani. Unataka mwimbaji huyu anaimba katika design hii hapa na mwimbaji huyu anaimba katika design hii hapa, lakini mimi nahisi ni ushindani ambao si ushindani wa ubaya, ni ushindani mzuri.
Unafikiri sawa? Pengine tukaweka hiyo nafasi ya sisi wasanii wa gospel kufanya ushindani kwenye
Mimi nalikemea hilo. Nalikemea na sitokuwa miongoni mwa wasanii, I mean, wa waimbaji wa gospel ambao wanashindana. Mungu amekupa, hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya, sio Bongo Flava. Tuache Bongo Flava washindane, tuache Bongo Flava wapambane wao. Lakini sisi hii ni kazi ya Mungu. Mungu ametuita kwa ajili ya kumtumikia. Tunatangaza injili, basi tutangaze injili katika misingi yake na tusishindane, kwa sababu ukisema unashindana sasa hiyo kazi unaigeuza ni kazi yako, sio kazi ya Mungu. Sijui unaelewa? Unaigeuza kazi ni hii kazi ni kazi yangu, ngoja nifanye mimi kama mimi. Lakini ukimwachia Mungu inakuwa ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo ushindani Mungu anafanya kwa nafasi yake. Lakini mwisho wa siku kama inakuwa ni ushindani, basi mtu anakuwa ameivaa ile kwamba nataka nishindane, ndio tatizo linapotokea hapo. Sikubaliana nalo kabisa.
Okay. Niliona mdau mmoja anasema wasanii wa gospel wanavimba sana. Ni kweli?
Kivipi?
Unajua ile mtu tu kuvimba yani hivyo, yani wasanii wa gospel wanavimba sana. Japokuwa ndio hivyo tena wanamwimbia Mungu, ila wale jamaa wanavimba kweli kweli. Unaitazamaje hiyo?
Kwa kweli mimi sifahamu kama wanavimba au hawavimbi, kwa sababu naongea na waimbaji karibu wote, naweza nikasema. Sio wote lakini karibu wote. Cycle ambayo inanizunguka naongea nao, tunasapotiana vizuri. Hasa kwenye uvimbaji sijui. Mimi sijawahi kuvimbiwa na mwimbaji. Na hata kama mimi mwimbaji akinivimbia, mimi hainisaidii chochote wala hainipunguzi chochote. Kwa sababu mimi na maisha yangu namuombea Mungu wangu, na nachopenda niwaambie ni kwamba waimbaji wa gospel wenzangu ni kwamba waseme kwamba nimerudi huku wakasema huyu jamaa karudi sijui ni nini. Hapana, mimi na amani. Yaani kitu ambacho kinanipa furaha ni hiki ambacho nakifanya sasa hivi.
Okay.
Yaani kama kuna kitu ambacho kinanipa furaha, hasa kama hutaki nifanye basi unataka uipoteze furaha yangu.
Okay.
Yeah.
Utakuta kuna msanii ameandaa tukio lake, umeona event labda atamwimbia, anaimba kwa ajili ya Mungu, lakini ukienda kuangalia pale wageni ambao wamefika, huwezi kukuta wasanii wenzake wengi. Tofauti na wasanii hawa wa nyimbo za kidunia, labda msanii fulani wa Bongo Flava na tukio lake, utakuta kuna wasanii wengi wamekuja kumpa support, ila kwa wasanii wa gospel ni mara chache kuona wasanii wenzake wameenda pale kuonyesha upendo na kusupport ile huduma. Shida ni nini? Amwalikani au nini?
Sijahudhuria sana kwenye tamasha au events za watu wa gospel. Nisiwe muongo, mimi siishi hapa. Mimi naishi Ufaransa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ukienda nyinyi waandishi wa habari ni kazi yenu. Nyinyi mnazunguka sana kwenye hizo events, mko mnaona. Lakini kwangu mimi inategemea kwanza pia. Kwangu mimi sijui kwa nini hawaalikani au kwa nini huwaga hawaendi, kwa sababu sijawahi kuhudhuria na sijawahi kualikwa. Kwa sababu usipo hapa, sijaalikwa kwa sababu usipo hapa. Lakini kwa watu ambao wasanii ambao ni waimbaji wa gospel ambao wako hapa na wanafanya event hawaaliki wenzao, basi kuna reason, labda hiyo sehemu ni ya kiingilio, labda unaona, labda ni ya kiingilio, alafu unakuta hajamwalika fulani, kwa hiyo fulani aweze anafikia mimi siwezi kulipa hela kwenda kumwangalia fulani, mtu ambaye tuko naye kila siku, labda na hisi hivyo, sina hakika, lakini kama wanafanya hivyo si kitu kizuri kiukweli.
Itabidi niongee na kama ni Poa au ni nani aniambie katika ile, kwa sababu kweli Sometimes naonaga matukio ya wasanii wa gospel. Huwezi ona wasanii wengine wameenda kusupport. Umeona nini, ni mara chache sana.
Kuna moja ya Bella ile sikuwepo hapa, ilifika kama wiki moja kabla sijaja. Ile pale mimi alinialika akaniambia kama utakuwepo unakaribishwa sana. Kiukweli niliona kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya waimbaji wa gospel niliwaona, lakini sasa sidhani kama hasa walikuwepo katika wingi huo, lakini ukiangalia kwenye bana pale waimbaji ambao watakaohudumu mimi naona ni wengi sana kiukweli. Sasa hizo tamasha zingine sasa sijui, lakini nazungumza tamasha ambao nilialikwa na niliona.
Okay.
Yeah.
Sawa, niko na my brother Vasmo, tunamaliza hivyo na kama hivyo na kazi yake UNANIONA akimpa kolabo JOEL LWAGA, kazi nzuri kabisa. Labda ndugu yangu cha mwisho mwisho cha kuambia mashabiki, watu ambao wanapenda huduma yako, nini kinafuata kama una kazi mpya pengine inakuja na lini inatoka ili wakae tayari?
Kazi zipo nyingi sana, naweza nikawadokezea tu ili exclusive. Nimefanya kazi na sister yangu, ilikuwa ni ndoto yangu kufanya kazi na Sister Rose Muhando.
Okay.
Ya, nimefanikisha kufanya naye kazi. Kama baada ya wiki moja wiki mbili tunaingia location kwa ajili ya kushoot video. Kazi nyingine inakuja, kuna kazi ambayo nafanya na Paul Clement, nayo itakuja. Kuna kazi ambayo nimefanya peke yangu nayo itakuja pia. Yeah.
Au sio? Kwa hiyo mkae tayari, kazi mpya ya Vasmo akimpa kolabo Malkia wa nyimbo za Injili Tanzania Rose Muhando. Mimi nimefurahi sana kuongea na wewe. Nafikiri baada ya hiyo kazi tuongee tena.
Yeah, inabidi tuongee.
Au sio?
Kuna mengi sana ya kuongea.
Sawa, pamoja. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, ni Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine. Kaangalie UNANIONA Vasmo akiwa na JOEL LWAGA. Asante.